Ai! Yawa, love, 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 love. Mapenzi ni pressure. Mapenzi ni pressure. Mapenzi ni kujiumiza tu. My friend, love wachia wenyewe. Utaumia na utakufa bure. Mimi nataka kuamua kutafuta Mungu na pesa. Tafuta Mungu na pesa. Kama bado hauna wife, hauna girlfriend, hauna boyfriend, tafuta hela na Mungu tu. Mungu na hela, tosha. Mungu na hela. Kwa sababu siku hizi dunia haieleweki. Wanawake haweleweki, wanaume haweleweki. Moso wanawake, tutatufanyia nini muridhike? Muridhike tu. Uridhike tu na hiyo kitu unapata. Ni uridhike tu yani, hey, ukuwe single mother, ukuwe hauna mtoto, akuwe uko single mother, wembe ni ule ule. Kwani si dunia inakuwa vipi? Kama Gerald alioa huyu msichana, alikuwa na yeye kwa uhusiano akiwa na mtoto tayari. Sasa mbona uache Gerald? Mtu anakupea 100K. 100K for birthday. Una wengine wanapitia mambo mengi. Wasichana wengi, unajua benye wasichana wengine wanapitia mambo mengi dunia. Usichukue advantage kwa sababu wewe unaona wewe ni mrembo. Une mrembo na hiyo kitu yako inafanana tu na ya wengine. Na mdomo inakaa kama mdomo ya rhino. Msichana yenyewe inakaa kama rhino. Mapua, one side of mapua, left side of mapua inakaa kama mapua ya rhino. Ya mbeche, umejua mbeche? Mbeche inakaa kama matogi hivi, inakaa kama nguruwe. Ndio inaitwa mbeche. Mbeche, mbeche. Mbeche ni kitu ambayo akienda kwa shamba yako anaweza kula mahindi. Anaweza haribu mahindi mbeche. Unajua sometimes nakaa chini najiuliza wasichana wanatakanga nini? Unajua msichana haeleweki. Anaweza kucheat na kitu ambacho anakucheat. The reason why anakucheat ni kitu hata haieleweki. Imagine analalamikia kila kitu. Ukilala na yeye atakuambia, unakawia aje? Wewe kwani wewe ndio selezi? Na ukilala na yeye dakika 2 tu, wewe mwanaume hata hauna nguvu za kiume, unachoka haraka. Imagine umelala na yeye venye anataka, atasema kwani wewe utoshelezi? Wewe utoshelezi, mimi nimechoka. Haya, lala na yeye dakika 2. Atasema aje hauna nguvu za kiume. Wewe unachoka haraka. Yeye anaenda kutafuta mtu mwingine. Ukikiwa na pesa mingi atakwambia wewe hauna hata time. Ukikuwa busy unatafuta pesa atakwambia wewe hauna hata time na mimi. Utembea toka tu kutoka toka tu. Yaani mimi niache kazi nikae na wewe kwa nyumba, utakula nyanya yako. Utakula nyanya yako. So, wamama waeleweki. Is either sasa hii mali inaenda, is either uache kuoa, tafuta pesa na Mungu. Vitu viwili, Mungu na pesa. Maanake mali imefika. Sasa mtu kama Gerald hatakuwa na hata na raha na kuoa. Hatakuwa na raha. Maanake sasa ukishachitiwa mara moja kwa maisha yako, let me tell you, ukichitiwa mara moja kwa maisha yako, sasa kila mtu utapata kwa maisha yako utajua tu huyu ni this one is cheating me. Hata kama kucheat, utajua hata na kucheat. Yaani you just be suspicious. Utafikiria tu huyu ananicheat, huyu ananicheat, huyu ananicheat. Msichana anaweza kucheat kwa sababu wewe ni mfupi, alafu anaweza kucheat kwa sababu wewe ni mrefu. Wewe mwana mama mtola na wewe ni mrefu kama kamba ya meli. Anakucheat na mtu mfupi. Akienda kwa mtu mfupi, wewe ni mfupi kama kijiko. Kama unampea pesa, hiyo pesa unampea, anaenda kucheat na yeye mtu mwingine maskini.
Anachukua pesa yako anampea. I don't know which advice I can give Gerald. But mahali imefika ni maombi tu. Mambo imechemuka. Ni maombi tu by the way. Hatujui kitu tunaweza fanya. Mahali imefika ni maombi. Mungu tu. Only God. Yaani hata umpe nini, huwezi umfungulie biashara, ataoleka na hii biashara. Atakucheat kwa hiyo biashara. Po, shindwe katika jina la Yesu wasichana nyinyi. So wengine, si hata wote, wengine.